Simon Shayo, mimi ndio msemaji wa Simba Sports Club kata ya Kinyangiri. Unapozungumzia kuhusu Simba, unazungumzia kuhusu lidude likubwa kwenye nchi hii. Unapozungumza kuhusu Simba, unazungumza kuhusu historia ya mpira Tanzania. Sisi ndio klabu ya kwanza kwenda Ikulu mwaka 1965. Baadaye sisi ndio klabu ya kwanza kuvaa viatu. Zamani watu walikuwa wanacheza pekupeku, labda ni wataarifu tu watu ambao hawajui mpira. Sisi ndio klabu ya kwanza kununua basi, mabasi yale ya Tata. Wakati mabasi ya Tata yanatoka, Simba ndio klabu ya kwanza kununua mabasi ya Tata. Kwa hiyo niwaambie tu kitu kimoja, wana michezo, wapenda burudani, hata wenzetu wa upande wa pili, sio dhambi kuiga tukio ambalo ni zuri, ni dhambi kuiga mabaya na kuwekea Willy Essomba Onana, sio Onana, hapana, Onana. Alafu namba 9 pale katikati na kumalizia na Jean Othos Baleke, mzee wa style inaitwa Ninja Style. Style ya kininja.
Naitwa Jafet Lianga au Single Best. Ya. Mimi ni shabiki wa Simba toka nitoke. Kwa hiyo ni shabiki wa Simba kindaki kweli kweli. Na hivi mnavyoniona ili dela ili. Namwakilisha mke wangu. Namwakilisha mke wangu. Usajili wanajua hata watani. Usajili uko poa. Uko poa. Nikiangalia pale Onana mzee wao Miquissone wa kuua.
Limeenda vizuri kama tulivyopanga. Kwa kweli tunashukuru na tumefurahia sana kwa siku ya leo kutoa zahanati kwenye elimu. Tumeenda shule mbili. Kwa hiyo tunatarajia mwakani Mungu akipenda tutatoa zaidi. Na tunawatakia na wenzetu wa upande wa pili waige mfano.
Na Simba tangia lizaliwe, hata ukoo wangu nimekuta yupo kwenye Simba. Mimi ni mjukuu wa mzee Mrisho, nimetokea kijiji cha Lelembo pale. Hivyo nimefurahi sana kukutana tukio kama la leo, kwa sababu tangia nilizaliwa sijawahi kukutana tukio kama la leo. Kwa kweli tuendelee na umoja huu na tuendelee kushirikiana. Simba ni sport kubwa kwa sababu tumekutana na Al Ahly, tumeenda kwao pale walitupiga 5-0, tulipo Bongo pale tukapiga 1-0. Tumekutana SC Vita pale kwao walitupiga 5-0, wakarudi Chama pale Dar es Salaam wakapigwa 2-0 wakakaa. Hivyo Simba Sport Club, washabiki, naombeni Simba kwa moja, mwaka huu tunachukua kombe la klabu bingwa, au sio?
Maana wenzetu wapo lakini hawaonekani, hata wanafunzi wenyewe wanaonekana wote ni Simba. Wayanga wanaonekana ni wachache. Kwa hiyo mtani ajipange, mwaka huu hatoboi, tunampiga nje ndani. Kwa hiyo zamu ni ya kwetu. Miaka miwili tulioachia, sasa watusamee, hatuna huruma tena. Hakuna itakayobaki kwao. Ngao ya hisani, vikombe vyote tunarudisha kabatini.
Kwa majina naitwa Isaac Kimaro, ni afisa tarafa ya Kinyangiri. Kipekee kabisa nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wa Simba Sports Club hapa Kinyangiri kwa kuona umuhimu wa Simba Day na kuungana na wenzetu kitaifa kufanya hili jambo. Sio jambo dogo kufunguka wananchi kwa mapenzi yao, wana Simba kuchukua pesa zao mfukoni na kwenda kuwagusa wahitaji. Kwa hiyo kwa jambo hilo kwa kweli niwapongeze sana, na mimi hapa kama serikali nashukuru sana kwa sababu tumekuja shuleni, tumeenda zahanati, tumejitoa Simba pamoja na kushirikiana na wadau mbalimbali. Tunashukuru sana kwa siku hii, na sisi wana Kinyangiri tupo, Simba ipo, Tanzania nzima, Simba nguvu moja.
Asanteni sana kwa msaada wenu mliotupa. Karibuni na mwaka mwingine.